Kwa kawaida kwa sasa hivi asante zimekuwa nyingi zaidi na furaha inazidi kuwa nyingi zaidi kupitia hiki chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vitu ambavyo vimetendeka na vinavyoendelea kutendeka vimezidi kuleta furaha zaidi kwa wanachama, viongozi na wakereketwa wapenzi wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lile bango ambalo liliweza kuchapishwa siku kadhaa zilizopita lilihamasisha kwamba wanachama waweze kuchangia miaka 33 ya chama hiki cha Chadema. Kama jinsi ilivyo siku zote, unapokuwa umetengeneza bango mtandaoni na kuwafikia wanachama kwa njia yoyote ile pale, kuwaomba wachangie wawe sehemu ya mchango kuwezesha jambo husika ambalo liko mezani, alafu mwitikio ukawa ni mkubwa, basi hiyo huwa inaleta hamasa zaidi na ushawishi mkubwa kuamini kumbe iko ni chama ambacho kinaungwa mkono zaidi kuliko kuleta jambo ambalo halipewi kipaumbele na hakuna watu ambao wanaliunga mkono jambo hilo. Hizo ni dalili za kutokuungwa mkono. Hivyo basi huashiria kwamba chama hiko hakina nguvu, au kama kiwa kina nguvu basi kimepoteza nguvu. Lakini kwa jinsi ambavyo tangazo hili lilivyopokelewa na wanachama imekuwa ni ajabu zaidi. Mpaka hivi sasa imeweza kuchangiwa bilioni 1, yani zaidi ya bilioni 1 ambazo zimechangiwa na watu mbalimbali. Nikipitia kwenye akaunti ya Chadema ya Instagram, maoni ambayo yapo kiukweli ni maoni ambayo yanaonyesha wanachama wamezidi kukubali zaidi na ule moyo, morali imezidi kuongezeka zaidi. Na kitu ambacho kilichoweza kushangaza zaidi na kuweza kuibua hisia mseto kwa watu wengi, kuna baadhi ya watu wameweza kutoa maoni na kusema kwamba wao sio Chadema na wala hawakuwahi kufikiria kuwa katika hiko chama wala chama chochote, lakini na wao pia wanakuwa ni sehemu ya kuguswa kuchangia miaka hii 33 ya chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yaani kwa maana yake kwamba kuna watu ambao sio wanachama wa chama hiki na wala hawakuwahi kuwa sehemu ya mambo ya kisiasa, hawakuwahi kuwa chama chochote, lakini kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea wameuguswa na wao pia kuweza kuchangia. Kwa hiyo maoni yanavyosema kwamba kwa wakati huu hapa sio tu wanachama wamechangia, bali isipokuwa hata wale ambao sio wanachama wamechangia. Unajua bwana, kitu kimoja kinavyozungumzwa ukikipeleka kwenye watu wengi, huwa kuna kawaida ya discussion, kujadili kitu kimoja kwa upana, kwa urefu wa aina yake. Unadhani kitu ambacho kimeweza kuchagiza zaidi kukuwa na comment kubwa kuhusiana na wale ambao wamechangia, lakini wanadai kuwa wao sio wanachama, lakini wamekuwa ni watu wenye morali zaidi ya kuweza kuchangia chama hiki. Tukienda ndani zaidi na kuhusiana na hiki au jambo ambalo limetokea, kwa haraka haraka limetafsiriwa kutokana na jinsi ambavyo mambo ambayo yaliweza kutokea wakati ule wa uchaguzi na kabla ya uchaguzi, kwa sababu ukiangalia Lissu alikuwa ni mmoja kati ya wanasiasa ambao walitarajiwa kugombea urais mwaka 2025, na kwa kiasi kikubwa ilionyesha wazi kabisa ni mtu ambaye anaungwa mkono na vijana wengi zaidi, na kiasi kwamba ushawishi huo ungeendelea angeweza kuteka makundi hata yale mengine ya watu wengine ambao huenda yasingeliweza kumpigia kura, lakini kwa ushawishi ambao ulizidi kuongezeka ilionekana kwamba kuna dalili kubwa za kuweza kumfanya kiongozi huyu kukalia kiti cha urais na kuingia Ikulu kuiandika historia kwa mara ya kwanza tangu vyama vingi kuwa rais kutoka katika chama ambacho sio chama cha CCM. Kutokana na kitu ambacho kiliweza kutokea na kuweza kukabiliana na kesi ambayo mpaka sasa inamkabili Tundu Antipas Lissu. Hicho kitu na chenyewe pia huenda ikawa ni sababu ya watu wengi kuweza kucomment kusema kwamba hata wao sio wanachama lakini wamechangia. Lakini kubwa zaidi kile ambacho kilichotokea Oktoba 29, mambo yale yaliyotokea sio ya kuhadisiwa, ila isipokuwa watu wengi sana wanajua, asilimia 90 wanajua, labda wale ambao watakaozaliwa au wale ambao walikuwa wadogo bado hawajapata ufahamu wakati uchaguzi huu Oktoba 29, 2025 unafanyika, mambo yaliyoweza kutokea nayo pia na nadhani kabisa yamesababisha watu kuweza kuingilia kati na kuweza kuchangia chama hiki kwa kiamini kwamba kama jinsi ambavyo kinajiita Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi kikikaa madarakani itakuwepo demokrasia na maendeleo ambao wanadhani kwa muda huu hawana watayapata. Unaona bwana, japokuwa ukiwauliza ni maendeleo gani huenda wasikupe majibu sahihi. Katika kitu ambacho kinaweza kuzungumzwa zaidi kwa hivi sasa sio hiko ambacho summarize ambayo nimekupitisha. Kikubwa zaidi ambacho kinazungumzwa kwa hivi sasa ni wanachama kuweza kukichangia chama hiki zaidi ya bilioni 1. Na hizi ni habari za saa 24 kwamba dola hizo bilioni 1, zaidi ya bilioni 1 kuweza kuingia kama mchango wa chama hiki. Basi hayo ni maelezo ambayo nimekupatia na taarifa ambayo nimekupatia na summarize habari ambazo nimekupitisha pitisha. Na wewe pia unaweza kuwa ni mwanachama pia wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo. Na wewe pia pale ambapo unadhani kabisa nilistahili kuzungumza kwa ajili ya kuweka wazi, ukaona kabisa kuna vitu vimepelea ningevizungumza huenda ingetisha zaidi, basi nikwambie na wewe pia mzungu alikutazama, ndio maana hapo chini akawa ameachia comment. Yani na wewe unaweza kaandika chochote ambacho unahisi kinaweza kuwa faida kwa wengine. Basi kile ambacho nadhani ni sahihi kukiandika kupitia hiki ambacho umekisikia, basi andika, toa maoni yako, nawe pia uwe ni sehemu ya mchango wa kuweza kufanikisha taarifa hii kwa ukubwa zaidi, kwa sababu maoni yako yanasababisha kuzibaziba vile vijisehemu ambavyo vilibaki wazi kupitia taarifa hii ambayo nimekupatia au nimekusogezea wakati huu. Basi nikwambie kwamba unaweza kusubscribe channel hii hapo, ni moja kati ya familia yetu, utakuwa ukiturn on notification, utakuwa wa kwanza kupata taarifa na utakuwa ukipokea taarifa mpya kila tupandishapo kwa faida ya kusubscribe. Hiyo ndio faida ya kusubscribe. Wakati huu ndugu yangu, nikutakie wakati mwema, hadi wakati mwingine, bye bye.